So when you live
Kwa hiyo unapoishi
with that victorious spirit in you,
na hiyo roho ya ushindi ndani yako,
if somebody wants to kill you,
kama mtu anataka kukuangamiza,
you cannot die.
huwezi kufa,
Because you are a victor.
kwa sababu wewe ni mshindi.
That's why Tundu have got many bullets, but still alive, because he is the victor.
Na ndio maana Tundu alipigwa risasi nyingi, lakini bado yuko hai kwa sababu ni mshindi na bado ni mshindi.
So how are you going to conquer the victor who is a victor
Sasa unamshindaje mshindi ambaye ni mshindi
while the bullets have failed to victimize him?
wakati risasi imeshindwa kumfanya kuwa mhanga?
How are you going to conquer this kind of spirit?
Utaishindaje roho ya namna hii?
I don't understand.
Mimi sielewi.
That's why you can see him.
Ndio maana unaweza kumuona
This guy have never built a flyover,
huyu jamaa hajawahi kujenga barabara za juu,
have never built the railway,
hajawahi kujenga reli,
have done nothing.
hajafanya chochote,
But people following him everywhere without any announcement.
lakini watu wanamfuata kote pasipo tangazo lolote.
And how are you going to conquer the guy like this?
Sasa unamshindaje mtu wa namna hii?
I don't understand.
Sielewi.
You know, God is something else.
Unajua Mungu ni kitu kingine.
Kuna wakati mgumu sasa hivi.
There is a difficult time now.
Because the victor is the walking.
Kwa sababu mshindi anatembea.
So the bullets have failed to maximize, to kill him.
Risasi zimeshindwa kumwangamiza.
Bullet.
Risasi.
No one in this world have got risasi like him.
Hakuna yeyote huku duniani amelambwa risasi kama yeye,
But he still is walking.
lakini bado anatembea.
You know, it's the wonders of the world.
Unajua ni maajabu ya dunia,
And that wonder comes from one,
na hayo maajabu yanatoka kwa mmoja tu, kutoka Mungu.
from God. So, this kind of man, I think God lives in him.
Kwa hiyo mtu wa namna hii, nafikiri Mungu anaishi ndani yake.
You know, you cannot explain.
Unajua huwezi kuelezea.
And he said, still there is risasi in me
Na akasema bado ziko risasi ndani ya mwili wake
and cannot harm him.
na haziwezi kumdhuru.
He is walking.
Limetamkwa na kiongozi mmoja, Askofu Mwingira, na mimi nimelisikia kwenye mitandao, lakini pia nimepata ile statement, nimepata ile clip, lakini sijasikia vizuri maana kama haina sauti. Bado tunaendelea kulifuatilia. Ni tuhuma nzito kwa kweli, ni tuhuma nzito sana, na zinapotolewa na kiongozi ambaye ni wa kijamii, kaina ya jamii katika dini, lakini kiongozi ambaye ana umaarufu na anajulikana, tunapata shida kidogo, kwa sababu kama matukio haya yote kama alivyosema ndivyo yalikuwa yanatokea, ni kwa nini alikuwa basi hatoi taarifa kwenye vyombo polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kuwatafuta wahusika. Lakini yote haya yatokee, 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 wewe uko salama tu na kila kitu kiko salama tu, na baadaye unangojea tukio la Christmas ya mwaka 2021 mwisho wa mwaka, halafu unasukuma lawama kubwa hivi kwa kiasi hicho. Kama itakuwa aliyoyasema hayo ni kweli, basi tutahitaji atusaidie kutupa taarifa zaidi, kutupa taarifa zaidi. Na nafikiri pengine kwa kuwa tunautafuta uhalisia, lakini si vibaya pia RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu kwamba yuko Dar es Salaam, kumtafuta ili tuweze kupata maelezo yake zaidi, kwa sababu tumesikia akiwa anazungumza na waumini wake, lakini tungetamani tusikie akiingia kwenye rekodi, ili pale inapowezekana tuweze kushughulikia mambo yetu. Nchi yetu Ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Mtu hawezi kukaa akiwa ana hofu na maisha yake na pengine akaenda katika hatua kama alivyosema Askofu Josephat Mwingira, halafu likaachwa hivi hivi. Nadhani iko haja tupate zaidi na zaidi. Kwa hivyo kanda maalum wa Dar es Salaam, hebu achukue hatua za kukaa na kuona wanachukua maelezo ya kutosha ili tuweze kushughulika na hao ambao yeye anawaita alivyowaita, lakini kama ni hapa hapa Tanzania basi tutajua ukweli wake uko wapi, lakini atusaidie na yeye kidogo, yeah.
Swali lingine?
Tarehe 9 Disemba mwaka 2021, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Hili ni tukio muhimu na la kihistoria kwa taifa letu. Na katika maadhimisho hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara ya 45(1)(d) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa msamaha kwa wafungwa 5704 kwa masharti yafuatayo. Moja, wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2021, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili la namba ya Kirumi 1 hadi 10. Mbili, wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Ugonjwa huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi na umri huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wote wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili, ulemavu huo huo umethibitishwa pia na jopo la waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa na wilaya. Wafungwa waliokaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea ambao wameonesha tabia njema, ikiwa ni pamoja na wale waliowahi kunufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Namba 2, aidha msamaha huo haujahusisha wafungwa wafuatao: wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga. 2, wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole, sheria ya huduma kwa jamii na kifungo cha nje. 3, wafungwa waliopatikana na hatia na kutuhumiwa kifungo kwa makosa ya sheria ya uhujumu uchumi na wale wanaotumikia vifungo vya makosa ya matumizi mabaya ya madaraka yao, utakatishaji wa fedha, rushwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya. 4, wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la utekaji au wizi wa watoto, kupoka au kufanya biashara ya binadamu, yani human trafficking, kuwapa mimba wanafunzi na ukatili dhidi ya watoto. Namba 5, wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la kukutwa na viungo vya binadamu. 6, wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kujihusisha na namna yoyote ile ya nyara za serikali na ujangili. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya makosa ya wizi, ubadhirifu wa fedha za serikali. Wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kutoroka au kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali au kusaidia kutendeka kwa makosa hayo na bado wangali wanatumikia adhabu hizo. Wafungwa waliowahi Pata msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hawajatimiza miaka 10 tangu wapate msamaha huo. Mwisho wa taarifa yangu kwa umma.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeagiza kuanza kuhojiwa kwa Askofu Mwingira Josephat. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeagiza ndani ya saa 24 kuanza kuhojiwa kwa askofu wa kanisa la Efatha Josephat Elias Mwingira juu ya tuhuma mbalimbali alizozitoa dhidi ya serikali, ikiwemo njama za maafisa wa serikali kutaka kumuua. Jeshi la Polisi limefikia hatua hiyo baada ya kufuatilia kwa karibu kauli zinazodaiwa kutolewa na askofu huyo na kuona kuwa zinajenga hofu na chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Kwa uzito wa mambo yanayodaiwa kutolewa na askofu huyo, ni lazima apatikane haraka iwezekanavyo na ahojiwe kwa kina juu ya kila kipengele ambacho jeshi linaona kuna viashiria vya vigezo vya kijinai. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari kuwa halitasita kumkamata na kumhoji mtu yoyote ambaye anatumia vibaya uhuru wa maoni ya kikatiba na kuwakumbusha wananchi kuwa uhuru huo lazima uzingatie sheria za nchi na usikiuke haki na uhuru uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria.